Habari YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Leo nimewaletea mapishi matamu ya kachori tamu sana. Anza kuandaa viazi vyako, vimenye pia na uvioshe. Baada ya hapo tunavikata kwenye vipande vikubwa vikubwa. Mimi nimependa kuvikata kwenye vipande vinne, yani kiazi nimekata mara nne tu inatosha, sio mpaka viwe vidogo vidogo sana. Basi baada ya hapo tunaviwekea viungo viungo ambavyo unavipenda mwenyewe kwa ajili ya kachori zako ili ziweze kuwa na ladha tamu. Mimi nafanya tu kachori simple ambayo mwenyewe pia unaweza kuifanya nyumbani. Kama unashindwa kufanya basi angalia video utaweza. Mimi natia tu limao kama hivyo unavyoona. Limao langu ambapo naweka tu kipande kimoja, siweki vipande vingi, viwili. Naweka kipande kimoja kinatosha kachori zangu za leo. Ya kama unavyoona hapo kwenye video. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare. Pia naweka maji kiasi, maana hizi hazitakiwi kuiva sana. Yaani viazi make sure haviivi kivile, vinaiva tu kidogo ili vinavyokuja kuviponda ponda visitepete sana. Pia nimeweka chumvi kiasi ambacho kinatosha, natakiwa tu ukadirie. Mimi sina vipimo vile vipimo vyao vile, hapana, ukadiria tu mwenyewe. Pia unaweka sukari yako. Mimi nimependa tu kijiko kimoja, maana nataka iwe kwa mbali sana. Basi baada ya hapo changanya mchanganyiko wako vizuri. Baada ya hapo tunaweka jikoni, hakikisha haviivi mpaka vikalainika sana, viive tu kidogo ili viweze kubaki na ugumu wake. Huku viazi vinaiva, nimekuja kuendelea na ile process ya kutengeneza ule unga wa kuzungushia vile viazi wakati ninafanya nini? Nataka kuvikaanga. Hii hapo ni unga wa ngano robo ambao nimenunua kwa kazi hiyo tu. Kisha mimi leo, wengine hawapendi kuweka yai, wanaweka tu unga wa ngano basi. Mimi nimependa kuweka na yai ili nibadilishe ladha. Pia nimeweka na chumvi kiasi. Kama utapenda unaweza kuweka na rangi ya orange, pia ukaweka na sukari. Mimi sijaweka rangi na sukari leo. So maji unatakiwa ukadirie, usiweke maji mengi, weka kidogo kidogo, kisha ukoroge mpaka uje kuwa uji mzito, sio mwepesi. Ukiwa mwepesi unaweza kuachia kwenye mafuta. Kwa hiyo hakikisha uji wako unakuwa mzito sana. Kwa hiyo unatakiwa ucheze na maji vizuri, unaweka maji taratibu mpaka pale uji wako utakapokuja kuwa umeshikana vizuri. Kama unavyoona hapo kwenye video, uji wangu upo tayari, unatakiwa size hiyo hiyo ambayo naivuta hapo juu. Ukitaka kupika make sure uji wako uwe size hiyo. Baada ya viazi vyangu kuiva, nichukua kisukumio cha chapati kile kirefu cha kushikia mkononi, kisha nikaviponda ponda viazi vyangu. Au unaweza kuchukua kijiko kigumu ukaviponda ponda, au unaweza kuchukua hata mwiko msafi ukaviponda ponda mpaka vikawa hivyo kama unavyoviona hapo. Na baada ya kuviponda ponda vikawa hivyo, basi unaweza kushape kama nilivyo shape hapo kutumia mikono yangu ili iwe duara kama hii ya hapo. Na baada ya kuwa duara kama inavyoonekana hapo kwenye video, kisha umezishape vizuri na umezigandamiza vizuri zishikane vizuri ili zisije kuachia kwenye mafuta. Baada ya hapo tunachukua zile kachori kisha tunadumbukiza katika ule mchanganyiko wetu wa unga wa ngano, yai na chumvi ili uweze kushikanisha vizuri, na baadaye tudumbukize kwenye mafuta. Ukimaliza hapo, nimedumbukiza kwenye bread crumbs, lakini sio lazima. Bread crumbs ndio huo unga, lakini kama upendi hizo bread crumbs au unaona ni ngumu kuzipata, basi toa kwenye unga wako ule pale kisha dumbukiza kwenye mafuta. Lakini kama ukienda supermarket unauzia bread crumbs, unapata hizi chenga chenga za mikate fulani hivi. Kwa hiyo unachofanya ni kuzipakisha pale kisha unaweka pembeni. Baada ya hapo unaweka mafuta jikoni, hakikisha moto sio mkali ili zisibabuke. Moto tuwe wa kawaida. Kisha tunaweka hizi kachori zetu kwa muda wa dakika 2 mpaka 3, yaani tu hilo gamba la juu, unga wa ngano wa juu na hizo bread crumbs ziweze kuiva kwa muda wa dakika 2 mpaka 3, mwisho 4 zitakuwa mpaka, yaani zikishakuwa za brown, basi hapo umeshaivisha kachori zako, maana zile za ndani zishaiva, viazi vilikuwa vishaiva.
Hizi za juu tu ndo tunazifanya nini? Tunazipika ili ziweze kuiva. Kachori hizi ni tamu jamani. Hey. Basi hapo ndo zishaiva kachori zetu, tunazitoa. Hazijanyonya mafuta hata kidogo, yani ni kavu vile vile kama unavyoziona. Wapendwa, sio kila siku lazima watoto wale maandazi na chapati, sio na wali. Hapana, kuna vitafunio vingi tu kama hivi virahisi rahisi na ni vitamu pia. Basi kama umependa video hii hakikisha una subscribe, una like, una share kwa marafiki zako pia waweze kujifunza. Kwaherini.